In Matthew chapter number 13. Ooh, Matthew chapter 13. I love the word of God. I love the covenant because the Bible is a covenant. The Bible is not a storybook. The Bible is a covenant. It is the ones of a covenant. That is why we speak about the old covenant and the new covenant, because the Bible is a covenant. It is a written agreement between God and his people. It is a written agreement between God and those who will believe in him. It is a written covenant. Hata unapoingia kazini mahali, you sign some document. They are there to tell you what is expected of you. Na pale chini pia kuna mshahara utakaolipwa. You are described, unaambiwa hapa mwajiri anakuhitaji kazi saa ngapi. You need to do this and this, and then at the end of the day you shall be paid. That is a covenant, and the boss signs it and you also sign it. Let me tell you, by the blood of Jesus, the covenant of God is sealed in our hearts. By the blood of Jesus Christ, the covenant is written. Jeremiah 31 is saying, I am about to give a new covenant. That is the new covenant that will be written in the hearts of people, that will be written in their hearts. I say this to you, my brother, my sister, you can receive the covenant in your heart. You can receive the word in your heart. Unapofanya kazi zako, unapoendelea na shughuli zako, huenda hata una mahali pa kuandika, huenda hata huwezi chukua kitabu uandike, but as I speak this word, it can be written in your heart, because God intended that this covenant be written, be inscribed in your heart. May you receive the word of God. Unaweza kuwa soko, but as I speak to you, the unfolding of the covenant of God is becoming clear to you. You are understanding something that it pertains the covenant. You know something that it pertains the covenant. What is my portion in the covenant and what is God's portion in the covenant? Maana wawili hawawezi kutembea pamoja kabla hawajakubaliana. That is why God gave us the covenant. He gave us the Bible so that we can know him. And as we choose to walk with him 2026, tunatembea na yeye tukiwa tunamjua na sisi tukiwa tunaelewa how does he look at us? Because brothers and sisters, it is always very important to know how does God look at me. Mungu uniona namna gani? Mungu uniona namna gani? Yesu alifika mahali akauliza watu wake, akauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Na wakaanza kumwambia, unajua, wengine wanasema wewe ni nabii Yeremia, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Wakaanza kuangaliana, kweli huyu mtu ni nani? Lakini kwa ufunuo, Peter hakuwa na kitabu, hakufungua chochote. Kwa ufunuo katika moyo wake akasema, wewe ni Kristo Mesia, Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I want to say this to you. May this word be written in your heart. May this word be written in your spirit. May this word be written in your mind. May you be saturated with the word of God. Let it be in your heart. Let it be in your spirit. I keep telling people in the church, usijaze vitabu notes kanisani. Usijaze notebooks kanisani, ya kwamba you can even know ujumbe uliohubiriwa na mchungaji 2019. My question is, what has been the effect of that message in your life? Kwa sababu inawezekana uandike vitabu zijae, but that word is not in your heart. It is only in paper and a pen, but it is not in your heart. You can be reading this Bible, but it is not written in your heart. It is not written in your heart. Neno hili mpendwa, linapoandikwa kwenye moyo wako, ukienda hata kujaribiwa kufanya dhambi, neno linakuzungumzia. It just speaks in your heart and inakuambia don't do this, because the word is in your heart.
And I pray today, brothers and sisters, keep this word in your heart. Keep this word in your heart. Keep it in your mind. Keep it in your mouth. Say what God says concerning you. Read it and understand. We are in Matthew chapter 13. Na tuliona juzi ya kwamba Jesus is giving a parable. Akasema kuna mbegu, mpanzi ametoka na mbegu, ameenda kupanda mbegu, na akiwa kwa barabara, mbegu moja imeanguka kwa barabara, lakini ile mbegu mara moja tu ikanyakuliwa na ndege. Akaulizwa na wanafunzi wake, "What did you mean?" Akawaambia neno la Mungu ndiyo hilo mbegu. Akawaambia kuna watu ambao ulisikia hili neno, ulipokea hili neno, lakini hawalielewi. This word they did not understand. Mpendwa, ili kuelewa neno lazima liingie katika moyo wako. The Bible says that the faith comes by hearing, not only hearing, but by hearing and hearing. Lazima mpendwa, ili neno ulisikie na masikio ya kawaida na pia ulisikie na masikio ya rohoni, ndiposa liweze kuandikwa katika moyo wako. Oh, Mashayaba. Kuna watu wengi, they have a lot of knowledge. They can quote the scripture. They can tell you, but this one is not in their heart. Mpendwa, hili neno likiwa ndani yako, kuna maneno hautaongea. Hili neno likiwa limeandikwa ndani yako, watu wakuita maskini, unasema hapana, maandiko imeniambia ya kwamba Bwana hupendezwa na kufanikiwa kwa watu wake. Bwana ubariki kazi ya mikono yangu. Watu simba wanaweza kosa nyama, lakini watoto wangu hawatalala njaa. May this one be written in your heart. Kuna maneno haitatoka kwa kinywa chako, because out of the overflow of your heart, that is what will be coming out of your mouth. Kuna vitu ambazo hautakubaliana nazo. I pray for you. I told people in church the other day, when Jesus was tempted on the mountain, kile alikuwa nacho ni neno. And I tell believers, huenda usijue, iko katika Malaki 3 mstari wa 10, iko kwa Zefania 3 mstari wa 8, iko kwa Hosea 2 mstari wa 10. Huenda usijue where exactly it is. Kile unachostahili kujua mpendwa is that it is written. It is written. I tell people in church, please know what is written. Please understand what is written. Keep in your heart what is written. When Jesus was tempted on the mountain, aliangalia shetani akamwambia, "Devil, it is written." Hakumwambia in Isaiah, hakumwambia in Matthew, alimwambia it is written. I pray for you. Keep the word of God in your heart. Read the Bible. Keep the word. Hear and hear it. Meditate it. Tazama hili neno, yani litafakari mpaka uliamini. Just meditate upon it until you believe it. Yani uliwaze, ulifikirie mpaka uliamini. Until it is received in your spirit. Na moyo wako uamini ya kwamba kwa mapigo ya Yesu mimi nilipona. You begin walking like somebody who is already healed. Ingawaje bado kuna kauchungu. The word of God is in you, that by the stripes of Jesus I was healed. I pray for you. Keep the word in your heart. Keep the word in your heart. Let this word enter you. In the Ezekiel 2:2, the Bible saying the Spirit spoke to me, and when that word entered me, I stood on my feet. May this word enter you. I pray for you, my listener. May the word of God enter you. Neno lililosema Mungu ataona siku za mafanikio yako. May that word enter you. Ya kwamba siku za kwanza, mwanzo wangu unaweza kuwa mdogo, lakini mwisho wangu utakuwa mkubwa. May that word enter you. May the word enter you. Ya kwamba kuna siku tasa ataimba wimbo, Aliyeitwa tasa atapiga kelele za shangwe, kwa sababu watoto wake watakuwa wengi kuliko wa wale walio na wanaume. I pray for you, may this word enter you, may this word enter you, that the labor of your hands will never be in vain, that the labor of your hand will never be in vain. May this word enter you, ya kwamba unapotazama watoto wako unasema, my children are destined for greatness, they shall be great in the land. I never bore children for sorrow. May this word enter you. Let it come out of your mouth. I pray for you. Usiwe kama mawe ambayo haikulipokea neno. Siwe kama mawe. Maandiko inasema mbegu ya pili ilianguka kwenye mawe. Mbegu hii maandiko inasema ilipotua pale kwenye mawe ikaanza kumea, lakini kwa sababu hakukuwa na rutuba ile mbegu ikakauka. Wanauliza Yesu, what do you mean by this? Yesu akawaambia, hawa ni wale watu ambao ulipokea neno wakiwa kanisani wanasema haleluya, amen. Wakiwa kanisani wanasema yes pastor. Wakiwa kanisani wanasema preach it man of God. Wakiwa kanisani wanasema tell them pastor. Yani wanalipokea neno, wanalipokea neno, wanalipokea neno. Lakini Yesu akawaambia wakitoka pale nje, mateso ikianza, wakianza kuulizwa, mbona mmepotelea kanisani? Wakianza kuulizwa, nyinyi mnafanyanga nini kanisani? Wakianza kuitwa majina, wakianza kuulizwa, kwani huyu Mungu wenu hawasaidii? Wakianza mateso, wakianza kukejeliwa, wakianza kudhihakiwa, wakianza kuitwa majina, wakianza kuulizwa maswali, maandiko inasema wale watu hutulia na lile neno linawapotea. Walilipokea kwa furaha, lakini lile neno linawapotea, halimo mioyoni mwao. Huyu ndiye alipandwa katikati, alipandwa kwenye mawe, ya kwamba ili neno, mateso yanapokuja, mateso yanaposhuka, wanapoanza kudhihakiwa kazini, wanapoanza kuitwa majina, lile neno linaondoka, lile neno linaondoka. Na waombea wapendwa wasikilizaji wangu, ya kwamba ili neno liingie katika moyo wako, ulielewe ili neno liingie katika moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba hawa ndio ambao aliyepandwa kwenye mawe alifunzwa, lakini lile neno wakati mateso imeanza kwa sababu ya kumtumainia Mungu, wakati maswali imeanza kwa sababu ya kumtumainia Mungu, wakati madhihaka imeanza kwa sababu ya kutumainia Mungu, wakati wameanza kuitwa majina, my Jesus my God, kama haujadhihakiwa kwa ajili ya neno la Bwana, nataka nikuambie uko na bahati. But that day cometh when dhihaka zinakuja, wakati unaulizwa majina, wakati dada unaambiwa utakaa kanisani mpaka usahaulike, wakati unaambiwa utakaa huko ni kana kwamba utapewa Bwana huko, wakati unaambiwa maneno, wakati unatukanwa mzee, wakati unaambiwa umepumbazwa, hii yote tumeyasikia, hii yote yamepita kwa masikio yetu. Wapendwa, Yesu akasema kuna watu ulipokea neno, lakini mateso inapoanza kuja, wanaanza kurudi nyuma, wanaanza kugairi neno, wanaanza kusema hapana, mimi hata sikuwa niende kanisa leo, hati ni jirani yangu tu alinibeba, mimi hata sikuwa nayo, mimi hata sijui yo pastor mnaongelelea, mimi hata sijui yo mchungaji. Tumekutana wakati wa mchungaji wa shinda. Wale watu Jumapili walikuwa wanasema haleluya, wakutano naye pale, kumbe pastor ako na Tatizo fulani, wanaanza kusema hapana, mimi huyo pastor hata simjui, yani tu hiyo siku moja tu nilienda huko, kwani hiyo ndio nimekuwa mshirika. Tumekanwa live life, tumekanwa macho macho, tumekanwa tukiwa tunatazama watu waliosema haleluya, watu waliosema amen, lakini matatizo ikianza wanahama. Ni kama siku ya Yesu alipokamatwa, maandiko inasema wanafunzi walihama, walipotea. In fact, jamaa mmoja maandiko inasema alitoroka bila nguo. Ungelimuona masaa machache akiwa na Yesu, alikuwa anamwambia yes Rabbi, yes teacher, teach more Rabbi, teach more Rabbi. Wacha aone Yesu ameshikwa. My Jesus, my God. Walihama. Mpendwa, nataka nikuambie, kwa ajili ya hili neno utachukiwa, kwa ajili ya hili neno utakataliwa. Dada, kwa ajili ya hili neno utaitwa majina, kwa ajili ya hili neno utaambiwa maneno, kwa ajili ya hili neno utaitwa bongolala, utaambiwa umelalia masikio, mzee utaambiwa umekaliwa. Kwa ajili ya hili neno utaambiwa mambo mengi, utaitwa majina, utatukanwa, lakini maandiko inasema count it all joy, count it all joy when you pass through various trials and various temptation. Count it all joy because your reward is greater. I came to tell you, my brother, my sister, your reward is greater before God. Your reward is greater. Wengine waliotutukana leo hawaonekani, wengine waliotuita majina, we don't see them anymore. But I came to tell you, my brother, my sister, hold on to the word, hold on to Jesus, hold on to your lover Jesus. Halikujua kabla ya wanadamu, nobody can take me away from God. I know where he has picked me from. Let me lose all, but I remain with Jesus. Paulo anasema na hesabu yote yakiwa bure, bora nimshike Kristo, na hesabu yote ikiwa haina maana kwangu, as long as I have Jesus, as long as I have Christ, as long as I have my Maker, I count everything to be a loss. If only 2026 I will walk with Jesus. Mpendwa, nataka nikuambie, wacha mengine yote, wacha wanadamu watakao kuacha kwa mataa. Love Jesus, keep his word in your heart. Neno lake halibadiliki, neno lake haligeuki. The Bible saying that his word is written in heaven. There is no constitutional change that it can change the word of God. Hakuna mabadiliko ya katiba ya mbinguni. Hakuna mabadiliko. Kama ili neno lingekuwa lifanyiwe mabadiliko, wengine wetu wangelikuwa wamebadilishiwa ili neno. Kuna watu wangeenda kwa Mungu wamwambia hapana, kuna maandiko nataka Mungu tubadilishe. Wamwambie ile ya 1 Corinthians 1 tubadilishe, ile ambayo ulisema utachagua walio wadhaifu uaibishe walio na nguvu, utachagua masikini uaibishe matajiri. Kuna watu wangeenda kwa Mungu wamwambie Bwana, tunataka ubadilishe hii, ili watu kama akina Bishop Mwiti wawekwe kando, ili watolewe hapa katika orodha ya watakaobarikiwa. Hey, my Father, my God. Wengine wangeenda kwa Mungu wamwambie, unajua Bwana, mimi kuzaliwa kwangu nilizaliwa in a noble family. Mungu, nataka ubadilishe hii neno ambalo ulisema you are not a respecter of persons. Si ubadilishe hili neno ili kwamba useme you respect persons, ili wale ambao walizaliwa ovyo ovyo watupwe nje, sisi tukalie viti. But I want to thank God, my brother, my sister, nobody can change the word of God. It can never be taken for repeal. It can never be taken for constitutional change. What God has said has said. Aliposema ya kwamba kilichokataliwa atakichukua, atakiheshimisha, alimaanisha hivyo. It is written and it is written. I pray for you, when persecution comes, may you stand up and stand up for Jesus.
Oh, my Father, my God. May you rise and rise up for Jesus. May you stand up and stand up for Jesus. Lakini haina mizizi. Wale ambao hudumu kwa muda, ikitokea dhiki na udhia kwa ajili ya neno, mara wanachukizwa. Yesu anasema kuna watu mioyo yao ni mawe, kupokea watapokea neno, lakini dhiki na chukizo zikija wanachukizwa haraka. Yaani hata leo waliacha huduma wakisema mimi nimekwazwa, mimi nimekwazwa pastor, mimi nimekwazwa, hawa mama walinikwaza, hata hiyo kanisa niliona haina upendo, mimi walinikwaza. Pendwa, wewe rotuba yako iko na kasoro. Hey, my Father, my God, kuna mtu naombea leo, hiyo mawe ipasuke, moyo wako uwe rotuba nzuri, hiyo moyo ipasuke, hiyo moyo ipasuke, hiyo mawe ipasuke, pasuke in the mighty name of Jesus Christ. Hey, pastor, hata hiyo kwaya siimbi tena, mimi wamenikwaza. Hey, my Jesus. Eti kwa sababu walikuambia ulikosa tune last Sunday. Can I tell you? Let me tell you, kuna watu ambao hata utafutwa kwa keyboard wanapotea kwa sababu hata hawajui, hata hawajui. Najua my friend Mike Kinyozi is watching. Is a keyboard player. Najua kuna watu wanatafuta kwa keyboard mpaka anawakosa. Yaani anawatafuta mpaka anawakosa. Lakini ndani yao kuna kitu. Anazidi kutuwatia moyo. Awaambie endelea, endelea, kwa sababu kuna kitu kinatoka ndani. Kuna kitu kinatoka kule ndani. Kuna chemichemi inatoka kule ndani. Namtia moyo tu, namwambia wewe endelea, tutakutafuta tu, wewe endelea, tutakutafuta. Saa ingine watacheza kia ziko kwa keyboard, wataitafuta kwa sababu wanasikia key wimbo hii, ingawaje haina tone, ingawaje haiko kwa key, lakini there is something that is in the spirit. I pray for you my listener, chochote kilicho ndani yako, may you utilize it. Usikwazwe, usikwazike in the mighty name of Jesus. Hata ukitoka pale wakuambia leo uliimba off key, my sister, usikwazike, wewe endelea. Out of your belly shall flow the rivers of water in the mighty name of Jesus. Out of your belly shall flow the rivers of living waters. Let it flow, let it flow from your heart. Usikwazike. Maandiko inasema kuna watu mbegu ilianguka kwa mawe ikamea, wakakwazwa, wakakutana na mambo mazito, wakakwazwa. Ninakutana na watu ambao ni wacheza vyombo, lakini walikemewa na mhubiri siku moja, wakasema hata hiyo chombo sichezi tena. My brother, Jesus Christ help you. Do you know what you are losing? Do you know where you are heading to? The devil has just stolen your contact with your maker. The devil has just stolen you. Kwa sababu ya kiburi kidogo kidogo. Who does he think he is? Ananiambia hivyo akiwa nani? Hata hiyo keyboard sitacheza, hata hizo drum sitacheza, hata hiyo kuimba sitaimba. My friend, Yesu alisema tusipomuimbia mawe itaimba. My Father, my God, tusipomuimbia mawe itainuka na ipate kumuimbia. Eti mama umechaguliwa kiongozi, hey, the following day uko hapo, hey, hawa wamama hata wamenisengenya, hey, hata wameniongea. Masengenyo yuko mpaka kwa Biblia, my friend, yako kutoka kwa siku za Musa. Musa hakusengenywa na washirika. Musa alisengenywa na ndugu yake aliyezaliwa naye na dada yake aliyezaliwa naye. Na ile masengenyo wanamsengenya si masengenyo mchezo, ni masengenyo juu ya mke wake. Eli usengenye mwanaume, lakini msimwambie ameoa bibi mbaya. Oh my God. Usimwambie angalie ule mke ameoa. It hurts. Wakati ambao you speak of a man concerning his wife, haukuwepo wakipendana, haujui walitoana wapi, haujui wanapelekana wapi, alafu msengenye na mke wake. Hati angalia, hata huyu mwanamke, huyu alioa, hata sijui ni mwanamke aina gani huyu.
Masengenyo hayo haikuwa inatoka kwa washirika, pasta rafiki yangu, haikuwa hati pasta umekwazwa na washirika. Woi guy, nani nani? Haikuwa inatoka kwa washirika, ilikuwa inatoka kwa ndugu yake waliozaliwa tumbo moja. Hey, dada yake waliozaliwa naye tumbo moja, lakini wao ndio waliketi kusengenya Musa, na hawamsengenyi hata na miujiza anafanya, wanamsengenya na mke wake. Aya, ule mama Musa ameoa Muethiopia, ameoa mwanamke wa kule Ethiopia. Angalia Musa, huyu ni mwanamke aina gani ameoa? Jamani, jamani, yani masengenyo sio wewe wa kwanza kusengenywa. Ilisengenywa Musa mtumishi wa Mungu. Oh my Father, my God. Ilisengenywa Yesu. Yani kama Yesu anasengenywa, watu wanakaa mahali wanaanza kusema, unaona huyu jamaa, unaona vile anavyotoa mapepo. Hii mapepo hawezi toa ovyo ovyo. Huyu ndiye mchawi wa mwisho. Sasa anatumia nguvu za mkubwa wa mashetani ambaye anaitwa Beelzebub. Ndio sababu unaona mapepo ikitoka hivi, yaani zile uchawi ako nazo ni zaidi ya uchawi za hawa. Ndio sababu yani wanasengenya mpaka Yesu. Uko pale unasema, mimi tangu hiyo siku walisema nimekula pesa ya kanisa, mimi hata hiyo kazi sifanyi tena. Jesus Christ, Son of the Living God. Mungu akusaidie sana. Neema ya Bwana ikutoshe. Neema ya Bwana iwe juu yako. Na kuombea my brother, my sister, kuwa na mahali mizizi ya hili neno inaweza kupenya. Kuwa na mahali mizizi hii inaweza kupenya kwa moyo wako, ya kwamba itakuwa ni vumbi. Wanaposema juu yako, unasema I know my Redeemer liveth, and one day shall stand upon the other, in the mighty name of Jesus Christ. Eti mdanda umekata tumaini kwa sababu tu amekusengenya. Yani uliingia kwa relationship mahali kakaenda kakakuenda vizuri kakavunjika. Sasa kile wanasema, unaona huyo mwanamke hata hakuna mtu anaweza mpenda, huyo hata hakuna mtu anaweza tembea na yeye. Ukiona alikataliwa na ule mwanaume, hakuna mtu anaweza unasema mimi I'm gone, mimi hata nimeisha, mimi hata nimeisha, mimi hata nimeisha, mimi maisha yangu imefika mwisho pasa. Na unaanza kulia, pasa, maisha yangu imefika mwisho pasa. Ya nani yao? Ya nani ikafika mwisho? I come to tell you, arise again, arise in the name of Jesus Christ. Yesu aliambia Peter, shetani ameomba awapepete kama ngano, lakini Peter, nimekuombea ya kwamba utakaporejea, oh my God, ya kwamba utakaporejea utaimarisha ndugu zako, ya kwamba utakaporejea Peter utatia nguvu ndugu zako nguvu. Na kuombea mpendwa, let this one remain in you. Wacha mizizi ya neno ipate nafasi katika moyo wako. Usifuate watu, lakini sikia sauti ya Bwana. Usiende kanisani just because your neighbor is going to church. Let the word of God dwell in you. Usifanye vitu tu, usiimbe kwaya, usicheze Mungu vinanda, usifanye ushering kanisani just because somebody told you. No, there is a reward. The Bible said whomsoever comes to him must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Mpendwa, matatizo yatakuja, masengenyo tumeyaona, tumeyasikia, watu wamenena, usaliti umekuja, tumesalitiwa, tumeachwa. Hey, my father, waliotuambia tuko pamoja pastor, tumewaona the other day wakisema huyu hata hatumjui. We are not the first ones, brother. My sister, you are not the first one. You are not the first one. Eti kuambia unajua unakaa hapo kanisani, hey, unajua unagawiwa sadaka na pastor. Mimi niko na usher mpaka aliambiwa huyu ni kulipwa, huwa analipwa na pastor, ndio akae akiwa usher kanisani. Yaani tumesikia maneno.
My Father, when persecution come, when persecution come, when persecution come, it is only the roots in the word of God in your heart ambazo zinaweza kukusimamisha. Ni mizizi iliyoingia ndani ya roho yako, ni mizizi ya neno iliyoingia ndani ambayo inaweza kukusimamisha. Kama hauna mizizi, mpendwa, utaitwa majina, utaachana na Injili, utaitwa majina, mbingu hautaiona, utarudi nyuma ukisema hapana, mimi kama hiyo ndio safari, wacha ikae. Pendwa, kufikia ndoto za Yusufu, aliwekelewa, aliuawa na mdomo. Hey, my God, can you imagine your own brothers, yani your own brothers wakikuwekelea kifo? Sieri majirani. Hati unajua mimi pasta nilipita kwa mtaa, hata niliambiwa wakati nilikuwa mgonjwa, huyu jirani yangu alikuwa amesema hata nimekufa. Mimi nasikia pasta, mimi nasikia nimeisha nguvu kabisa, mimi nasikia nimeisha nguvu kabisa. My brother, my sister, nisikie, Yusufu sio jirani alisema amekufa. It is his own brothers, ni ndugu zake wenyewe wanafeki kifo chake. His own brothers ndio wanasema our brother Joseph is dead. But he still is on the way to his vision. Still is on his way to his destiny. Hatio mimi hata wakati niligonjeka, mimi pastor hata sikuwa mgonjwa sana. Mimi hata nilikuwa tu naenda medical check up. Kurudi kwa nyumba nikasikia vile walisema hapo kwa plot, hadi mimi nikufa ninakufa. Mimi hata pastor, mimi naomba nishikiliwe. Mimi naomba nishikiliwe pastor, nimeisha kabisa. Mimi nimeisha. Wewe jirani. Hata ni jirani alisema, hati ni neighbor mwenye umeonana ukiwa na meno 32 naye akiwa na yake, mwenye umeonana tu na nyuki kwa sababu ulikuja kibarua naye akakuja kibarua. Yusufu aliuawa na mdomo na ndugu zake mwenyewe. His own brothers are the ones who faked his death. But the Bible said, hata alipoenda kule, I believe Joseph akiwa kwa nyumba ya Potiphar, kulikuwa na mandawa angekunywa afe. Oh my God. Kulikuwa na kamba angechukua ajinyonge. Kulikuwa na mto Nile angejirusha kule na afe, lakini alikaza mwendo. Ndio maana tulisoma in Psalm 91 last week, kwa sababu umejikaza kunipenda nitakuinua. Mungu akasema, kwa sababu umejikaza kunipenda. Mpendwa, leo tunasoma habari ya Joseph. Ni kujikaza, mwanaume huyu alijikaza, ni kujikaza, alijikaza. Yani problem after problem. Saa ile tu mambo inakaa kama inaenda kuwa mzuri, mke wa Potiphar naye ndiye huyo ametokelezea, naye ameanza vituko zake. Joseph ndiye huyo mpaka kwa jela. Oh my Father, my God, I want to tell you how painful it was for man Joseph. Yani anakuja anajua this is a death sentence. Anawekelewa, you wanted to lie with the wife of the commander in chief of the armed forces. My God, Joseph, you are a dead man. Joseph, you are a dead man. Joseph, you are nobody now. Anachukuliwa, anarushwa gerezani, anawekwa pale kwenye jela, kuwekelewa maneno, kuzungumzwa. You can imagine, kule nje anaambiwa kuna jamaa alikuwa hapa anajifanya vile anajua sana, hati yako karibu sana na Potiphar, hata alikuwa hapa karibu sana mpaka Potiphar, hata tulikuwa tunashindwa, kwani Potiphar haoni? Kwa hata tulikuwa tunashindwa, kwani Potiphar haoni huyu jamaa ni rapist? Unajua, when you are in a problem, you will hear things you never heard since you were born. I tell you, when you are in problems, utasikia maneno haujawahi kusikia tangu uzaliwe. Yani hata Potiphar hakuwa anaona huyu jamaa, hakuwa na, vile mimi nilikuwa naona huyu jamaa, niliona ni moto ya kuotea mbali. Yani people spoke, my brother. People.
Spoke, my sister. Watu hata wakienda kumtembelea jela wanamwambia, yani wewe, yani ulikosa mwingine huku kabisa, ukaona udhubutu, yani udhubutu mke wa mfalme, you are a dead man. You are a dead man, Joseph. Yani hey, Joseph, wewe umeisha, ni kufa umekufa. You just need to be dying slowly, because at the end of the day, Joseph, you just die. But I'm coming here to tell you, my brother, my sister, the Bible saying that even in the prison, God was with Joseph. God was there with him. Alikataa kusikia kile watu wanamwambia. Alikuwa anajua ndoto yangu siku moja itakuja kutimia. Ndoto ambayo Mungu alinionyesha, one day it shall come to pass. One day it shall be established for me. I pray for you, my listener, today. Hata ninapoondoka hii studio, ninakuombea mpendwa rafiki yangu, wacha hili neno lipate mizizi katika moyo wako. Everything else will become noise. Hautazuia kuongewa. You'll never shut people's mouths, my sister. You will never stop people from thinking bad about you. But you can stop their ones from getting into your heart. You can stop their doubts from getting into your heart. Na useme kile nitakachoweka katika moyo wangu ni kile muumba wangu alisema juu yangu. My sister, ukifika nyumbani, look at yourself and look at yourself and know what your maker said in Psalm 139, that you are fearfully and wonderfully made. Hati wamekuambia wewe hautawahi pata mwanaume, umeambiwa wewe ni mtu bure, hati wewe hata hakuna mtu, hata hawezi. Hey, hey, hey. Look at yourself behind the mirror na useme, angalia kile kiumbe Mungu aliumba. Look at that face in the mirror. Now we are look at this beautiful face that God created. I am fearfully and wonderfully made, because that is what your creator said. Hayo mengine yote umesikia ni ya watu, but your creator said that you are fearfully and wonderfully made. Your creator said you are not the last, but you are the first. Your creator said that you shall never be the tail, but you shall be the head. Your creator said that weeping may endure for a night, but joy will come in the morning. Your creator said your beginning may be small, but great shall be your ending. Your creator said that today you are here, but you are moving from one glory to another glory. Your creator said that he shall perfect all that concerns you. Your creator said that he will daily load you with the benefits. Your creator has said, and his word is permanent, settled in heaven. I pray for you as I close. May this word, may this word, may this word find a place in your heart. Believe it. Believe what your maker said. Believe what your creator said. Let this word find a place to get rooted in your heart. The Bible said, blessed are those that are planted in the house of God. Planted in the house of God. Not visitors in the house, but planted in the house of God. Mpendwa, leo ni siku ya Alhamisi. Kama ungelikuwa na safari ya kwenda Jumapili kuona anko na anti, ungeanza kujipanga leo ukisema, on Sunday I will go to visit my uncle. I will travel to visit so and so. I want to believe God with you today. May you also in the same way begin to prepare to meet your God. May you begin to prepare to meet your Creator. Begin to prepare to be in church on Sunday. I'm excited about this Sunday. It will be our last Sunday in the 3 weeks progress that we have had of prayer and fasting. Oh my God, in our church, we have been in church daily, and on Sunday service shall be the climax of the season. It shall be the climax of the season. What God did, kile Mungu alifanya last Sunday kanisani, I'm expecting a double of what I saw last Sunday, of the miracles I saw, of the deliverance I saw, of the healings I saw. This Sunday, I'm prepared for more. I am saying, God, this Sunday, give me a double portion of what I saw. Let more people get saved. Let more people get delivered. Let more people have hope. Let more people come to life in the mighty name of Jesus Christ. Begin to prepare yourself for what God is about to do. Begin to prepare yourself. If you're in a place you can come, begin to prepare yourself. Now useme, this Sunday, I'll be in Liki Redeemed Gospel Church. My Father, my God, I'm looking forward for greater things. Dada aliyenipigia simu kaniambia, "Pastor, I'm feeling unwell." Please be there. I am believing God. After these 3 weeks of prayer and fasting, miracles will automatically come. Wonders will automatically happen. Lives will come back up in the mighty name of Jesus. Hopeless situations will be revived. Prepare yourself for what God is about to do in your life. And may God bless you and God keep you and God prosper you. As for me, I say shalom. God bless.